Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana. Na leo tunaenda kukuonyesha jinsi ya kupika kaimati nzuri nyumbani kwa haraka. Utahitaji unga, tumetumia unga kilo 1.25, sawa na grams 1250, lakini vile vile utahitaji hamira kijiko 1.5 cha chakula. Nikumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele, ni sehemu muhimu sana ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Utaongeza maziwa ya unga vijiko 3 vya chakula, ila kama hauna maziwa ya unga sio mbaya, unaweza usiweke. Utaongeza baking powder kijiko 1 cha chai na iliki kijiko 1 cha chai, kisha utavichanganya vizuri. Kama bado hujatembelea katika page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Kisha utaongeza sukari vijiko 3 vya chakula na kuvichanganya. Unga kumbuka nimesema tumetumia kilo 1.25. Kisha utaongeza siagi iliyoyeyuka vijiko 4 vya chakula. Ila kama hauna siagi unaweza ukatumia mafuta ya chakula, mafuta ya kawaida ya kupikia chakula, utaweka vijiko 4 mpaka 5 vya chakula. Tafadhali usisite kutembelea katika page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Na kisha utaongeza maji ya vuguvugu. Hapa kiwango cha maji utakachokiongeza ni kutokana na wingi au na aina ya unga wako wa ngano, kwa sababu kuna unga mwingine wa ngano unawahi kupokea maji haraka na mwingine unachelewa. Kwa hiyo hapa naenda nikiongeza kidogo kidogo ili unga wangu usiwe mtepe sana. Na nimeongeza kiwango cha maji nilichotumia mimi ni mils 1200 kutokana na unga wangu wa ngano. Kwa hiyo unaweza kutumia mils kuanzia 1000 mpaka 1200. Utaongeza na kuchanganya, utauchapa kwa kutumia mkono au kwa kutumia kifaa kingine chochote ambacho unatumia katika kuchapia, na mara nyingi huwa inatumia dakika 5 mpaka 10. Cha msingi hakikisha unachapa mpaka uhakikishe umekuwa laini na hauna vibonge bonge tena. Kwa hiyo utachapa, nadhani unaweza ukaona ni rahisi sana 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 sana, na aina ya unga wako unatakiwa uwe katika hali hiyo. Usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito sana. Ukiwa mwepesi sana unaweza ukatoka umenyonya kaimati zako zikanyonya mafuta. Kwa hiyo utafunika ndani ya dakika 45 mpaka 60 sehemu yenye joto, unga wako uumuke na kuwa mara mbili. Kisha utautoa gesi kama hapo unavyoona, utatoa hewa ambayo ilijikusanya wakati wa kuumuka na kuwa tayari kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine utawasha jiko lako na kuweka kikaango chako cha mafuta. Kumbuka nilisema uzito uwe wa saizi hii, hakikisha na gesi umeitoa yote kabisa itoke ili kaimati zako zisije zikaenda kunyonya. Utachota kwa kijiko kama nilivyofanya. Ziko njia mbalimbali za kuweza kukata kaimati zako, lakini mimi nimetumia kijiko, naona ni njia rahisi. Kwa hiyo kijiko chako utakichomeka katika mafuta na kisha utachota na kuweka katika kikaango chako. Hakikisha moto wako uwe ni moto wa saizi ili kaimati zako zisije zikaungua, na utakuwa unageuza mara kwa mara ili kupata aina moja ya rangi. Katika sufuria yako utaweka maji. Hapa nimeweka maji kikombe kimoja na sukari nimeweka kikombe kimoja, kisha utaweka katika jiko lako na kuanza kuvikoroga. Utakoroga na kisha utaongeza vanilla. Hapa nimeongeza vanilla kijiko 1 cha chai na kisha nitaendelea kuvikaanga mpaka kuvikoroga mpaka utahakikisha mchanganyiko wako umeanza kuwa na mapovu kama bubbles hivi, alafu na umeanza kuwa ukiushika unanata fulani hivi. Utaweka kaimati zako na kisha utaanza kuzichanganya kwa kuzirusharusha. Kuzirusharusha ni njia rahisi sana. Utarusharusha mpaka uhakikishe mchanganyiko wako wa sukari iliyoyeyuka umekauka kabisa na nje ya kaimati zako kumekuwa na gamba la sukari. Ni mapishi rahisi sana, tafadhali usisite kujaribu. Na kama bado hujaangalia aina nyingine ya mapishi ya donut, hizi ni donut za nazi zinazopita mbele ya screen yako. Ni donut rahisi sana kuzitengeneza. Mahitaji yake ni marahisi sana, yanapatikana katika kila familia. Tafadhali usisite kuangalia video hii ambayo imeonyeshwa kwa njia nyepesi sana kwa kubonyeza video itakayoonekana kwa upande wako wa chini ya kushoto. Haya ni mapishi ya donut za nazi, ni donut tamu, laini, nzuri na rahisi sana kuzipika. Video hii ya mapishi haya inaonekana upande wako wa chini wa kushoto, sehemu ambapo kidole kinakuelekeza. Kwa hiyo kama bado hujaangalia, tafadhali usisite kuiangalia video hii kwa kubonyeza Sehemu kidole hicho kinapokuelekeza, utabonyeza tu screen hiyo ya video hiyo inaonekana hapo mbele na itakupeleka ukaweze kwenda kuiangalia mwanzo mpaka mwisho.